Tension remains high in Shanzu, Mombasa County, after three people suspected to be members of a gang in Kisauni were allegedly killed by community policing members and the area chief. Now, families of those killed have refuted claims that their loved ones are part of a gang that has been causing fear among residents. Two suspected gang members are said to have been stoned to death outside their home. Francis Mtalaki reports.
The silence at Shanzu area, Kisauni constituency, Mombasa County is too loud. Residents are still shocked by the murder of three suspected members of a gang in the area. According to the residents, six community policing members, popularly known as SUNGUSUNGU, together with Shanzu area chief Athman Fondo, while on patrol arrested one of the suspected members and took him to a nearby playing ground where they beat him before residents intervened.
Kasema kama ni mwizi ni sawa, tumeona yuko kwa mikono ya serikali, anapelekwa kweli polisi, ni sawa apelekwe arekebishe. Maajabu ni kuwa tulishangaa kuwa amefikishwa kwenye uwanja hapo wa mpira na ikawa ni kupigwa. Kijana akapigwa kweli, watu walivyoenda kujaribu kutetea ndio kidogo tukamwona amebebwa na pikipiki ameletwa hospitali, kichwa kimefura upande mmoja kweli.
The suspect was brought at this facility for treatment, but after some time, residents and the doctor at the hospital claim that the area chief and the community policing members came to the hospital begging for his blood.
Chifu alipata kama nadomea huyu kijana na nimeshaweka fluids, nimeshaweka painkillers, nimeshapata first aid, nimeshampatia. Akaingia na group fulani hapo akasema no, huyu kijana tunataka, huyu kijana tunataka. Nikasema huyu anataka ambulance. No, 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 no.
The suspect later died while being rushed to another hospital. At the Coast General Hospital, the family of 30-year-old Muhammad Ali and Bakari Ali is pained by the death of their loved ones. They claim that on Friday, the area chief and some community policing members went to Muhammad Ali's home, arrested the two and stoned them to death outside the house.
Nikitoka kwa mswala, nikitoka mbio, nikifika naambiwa mtoto wako ameuawa. Kwa nini? Wananiambia amepigwa na mawe. Nani amepigwa mawe? Wananiambia Chungu Chungu mwenye alikuwa anaongozana na grupu yake na pamoja na chifu. Wameenda mpaka kwa huyo kijana kwake nyumbani, alikuwa na kijana mwenzake. Wakawafunga kamba za miguu na mikono na wakafukuza watu wote, kina mama waliokuwa area. Wakaambia hataki kuona mtu hapa. Wakawatandika mawe mpaka kufa hapo hapo.
Jana kama huwa alikuwa amepatikana amelala sawa na shughuli zake, wakamvamia pale, wampiga na mawe. Hichi kitendo tunakilani, na kitu ambacho kilihuzunisha zaidi kumfunga kamba, alikuwa hawezi hata kujitetea.
Hata kama kijana ana makosa ama amekosa, lakini chifu pamoja na SUNGUSUNGU wake kuchukua sheria mkononi, hilo ni jambo ambalo kama familia limetuhuzunisha sana.
A group of youth are said to have planned to revenge the deaths, but the plot was stopped by local leaders.
Hawa wananchi walikuwa wanajipanga nao walipize kisasi, ni kweli ama si kweli? Kweli. Lakini imenibidi nije niongee nao ili kusiwe na kulipishana kisasi, na nishauri taasisi zozote husika, tafadhali let us follow the due process ya kisheria. Mhalifu amepatikana, ushahidi uchukuliwe ili huyu mtu apelekwe ndani akarekebike.
Kisauni Sub-County Commissioner Jamlek Mbuba says the three were members of a criminal gang that were killed by angry residents and that investigations are currently ongoing.
At least 4 people are said to have been killed in the last 30 days as tension remain high in Shanzu. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.